Dieudonné Mango, mmoja wa wanahabari katika mji wa Goma na ambaye hutangaza sana kupitia Facebook, anasema yeye ni vigumu kusema kwamba uhuru wa habari upo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani mara kadhaa hutishwa na polisi kwa saa za jioni anapoondoka kazini.
Nilipigwa kwani nilikuwa mpasha habari. Waliniambia nyinyi munasema vibaya sana ajili ya polisi ya kwetu, lazima tuwapige, tukuwe na wapiga. Hivyo ndio waliniambia.
Wanahabari wengi leo wanatoa malalamiko yao wakati wa kikao cha kumbuka siku ya uhuru wa habari duniani ambao unasherekewa kila mwaka, na wahitaji serikali kuwapa udemokrasia wa kutangaza. Wengi hushutumu serikali kuwanyima haki zao, hasa kutangaza kwenye mitandao wakati wa maandamano, huona internet kukatwa.
Matatizo ya kukosewa na mtandao, tunajua kwanza mtandao kwetu sio nzuri, na inafika wakati wanatukatia mtandao. Kwa mfano siku ya maandamano inafika wakati wanakata hata siku 2 au siku 3. Unajua wakikukatia mtandao siku 2 siku 3 na kazi, donc hakuna kazi ambayo utaweza fanya, na watu ambao wanatusoma wanatufuata kwenye mtandao itakuwa nguvu waweze pata habari ambazo tunapeperusha ndani ya mtandao.
Hawatupatie hiyo mamlaka ama nafasi yetu kama wanamke. Wanajua wanaume tu wanakuwa apt kufanya kazi ama kuongoza kituo ya wapasha habari, lakini sisi wanamke pia tunakuwa na hiyo nguvu ama namna ya kusaidia ili kazi ya wapasha habari iende mbele.
Upande wa wanawake ni kwamba kinachowashangaza ni kuona kwamba vyombo vya habari vimekuwa tu vikitumia wanaume, japokuwa wanawake wana ujuzi na kuweza kuongoza vyombo vya habari. Kinachohitajika kwa sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba usalama wa wanahabari unapatikana.